Yesu makofi mazuri. Siku moja nitakuja kwa ndoto yako ukiwa karibu kuangamizwa, nitakusaidia kwa jina la Yesu. Kuna siku utakuwa karibu kufutwa kazi, nitakupigia simu nikuokoe. Kitambaa hicho kikawekwa, kikaanza kuonyesha mahali ule malaya amejificha. Yesu haangalii umalaya yako. Yesu anaangalia vile unapenda watumishi wake.
Amen.
Yesu makofi mazuri. Inua tumalize. Ango yako anakuitanga majina mabaya sababu yeye si mtumishi wa Bwana. Nimekubadilishia hiyo majina kwa jina la Yesu. Adui zako kwenyu wote wanasemanga nyinyi ni kichwa ngumu, na it is wrong. It is not true. Ni kitu walikalia chini wakaweka iingie kwa damu zenu. Mimi nakuita mwanangu kwa jina la Yesu. Takutetea, utainuka wapende wasipende. Waliitana maskini, ninatajirisha mtu kwa jina la Yesu. My spirit is telling me today, there is somebody who is come to power. Watu wote Jeriko walikufa isipokuwa huyo mama malaya na familia yao. Akaomba akauliza Joshua na wale wengine, sababu niliwaficha ile siku mlikuwa mnatafutwa. Unaonaje Joshua, mimi na familia yangu mtusaidie mnapokuwa mnaua Jeriko watu? Mwaka huu hakuna kifo kwa jina la Yesu. Narudia tena, hata kama kuna ndoto ya kifo imekuja, I cancel it in Jesus name. That's why I'm today in obedience service. Ninajua kuna mahema ishawekwa, lakini nitatoa saa hii. Nitatoa saa hii kwa jina la Yesu. Your obedience is your power. Narudia, your obedience is your power. Niko na watu wiki hii wameobey, hata kuobey saa hii wako hai. Nyinyi mko Qatar na Saudia, hamukuwa mnaobey, start obey. Semeni amen. Ukienda huko usipate pesa usahau Mungu wako, kinaumananga. Pigia Yesu makofi mazuri. Wale mtainuka, sababu leo kuna watu nitainua times 7. Msisahau Mungu wenu. Obey in Jesus name. Yesu makofi mazuri kabisa. Wale mtapata mkitoka kwa hii mlango, siku ingine mrudi kuja kushukuru kwa jina la Yesu.
Amen.
Yesu makofi mazuri. Lakini nashukuru Bwana. Nashukuru. Oh, nachelewa sana. Taenda na wewe kwa anga.
Ninamshukuru Bwana.
Kuna msichana aliandika hivi kwa Facebook, kwa WhatsApp, kaachana na yeye tu. Sababu nilimwambia aende ng'ambo. Wiki moja imepita aliandika kwa WhatsApp, pesa ya ngapi inatafuta na shida sana, mkiona hatutumii msiulize, sawa? Usitume. Na saa hii makombora inaanguka huko. Wewe penda Mungu hata kama wewe ni tajiri kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Niliombea watu zaidi ya 100 hapa wakaenda, watu zaidi ya 100. Juzi ndio nimeona mmoja alinikumbuka na simjui na sijamuona. Wale niliombea walinisahau. Ukisauliwa na watu achana na wao. Mungu ataleta new people in Jesus name. New level in Jesus name. New level, new people in Jesus name. Ibada ya leo natafutia watu new people. Everybody you are here. Nimefuta watu wote wa zamani. Nimefuta watu wote wa zamani. Nimefuta marafiki wote wa zamani. Nimefuta wachumba wote wa zamani. Leo naanza upya. Leo nainua new level. Leo nakupatia new protection. Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa, nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe. Kuna watu pale kwetu walisema wewe you are very late. I'm coming for you in Jesus name. What God can do no man can do. Mtu mmoja alisoma kitabu cha Ayubu, aliona imeandikwa hata kama mwanzo wako ulikuwa mdogo, mwisho utakuwa mkubwa. Kuna Watu nainua ni wadogo, lakini nawainua saa hii nawapanua hivi.
Amen.
I can see that kuna watu wadogo hapa napanua hivi wanainuka leo kwa ibada.
Amen. Amen.
Mwaka wa 2014 ninyang'anywa kila kitu, kuwa na vyombo zangu kama hizi, kuwa na vitu zangu, kuwa na mapikipiki zangu zilienda, nilibaki na mfuko ya nguo. Mtu mmoja akasema, wewe umeshachelewa, maisha yako ni hivyo. Hata mimi nikaona hivyo, kahesabu miaka nikaona hivyo. My friend, today is another new day. Najisikia kama ndio nimezaliwa leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Unachomoka tena kwa jina la Yesu. Wale hamjui, nikwambia utafute kanguo, hata kama ni kitambaa atakupatia green. Green inamaanisha mimea imemea tena baada ya mvua kunyesha. Inaitangwa ibada ya kuweka matumaini. Maandiko yanasema kitabu cha Ayubu 14 verse 7, hata kama mti umekatwa unamea tena. Leo ni kuchipuka na natoa watu na nguvu nyingi. Ile pesa zamani wachana nayo, leo nakupatia another level. Yaani watu watakuwa wanapiga pa pa pa, simu inaingia pesa, pa pa pa, pa unatumiwa pande, pa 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 inatumwa. Niko na hiyo roho ya watu kuwekewa pesa kutoka mahali hawajui. Niko na hiyo spirit mimi mwenyewe.
Amen.
Nikiwa pale kwa ofisi PCA siku za mwanzo mwanzo, ndio mama mmoja alikuja kwangu nimwombea apate 3,500 ya kulipa nyumba. Nikamwambia hiyo ni maombi kidogo. Akasema wewe basi umekuja hapa kwetu uko na kaofisi kadogo. Watu wa PCA walinipatia kanyumba yao, na nikikemea mapepo ikipika nduru wanagonga hivi, halo, slowly. Naambia yes sir. Mama moja akaja na hana chochote, nikamwambia receive your money. Akauliza eh? Akienda kwa stairs hata hakuniambia, aliteremka. Hiyo kanyumba iko kwa stairs pale juu, enda waangalie. Sasa hiyo ameweka saloon. Akasema huyu basi badala aniombee nipate pesa ya nyumba, anasema you have a nyota ya pesa. Usiku huo mtu mmoja alikuwa anaweka pesa kwa KCB akamwekea 100,000. Maisha huyo mama ilibadilika kutoka hiyo siku. Na sikuwa na mshirika hata mmoja, kuwa kwa ofisi ndogo pale. Kutoka saa hiyo mpaka wa leo, huyo mama maisha yake ilibadilishwa na hiyo pesa.
Amen.
Hata mimi nilibadilisha, sababu aliniwekea fungu la 10, ndio nililipa hall ya kanisa. Mpaka wa leo kinaeleweka kwa jina la Yesu.
Amen.
Sikuwa na uwezo wa kufungua kanisa sababu singelipa rent. Mimi mwenyewe singelipa rent ya kanisa ya 5,000. Nikakonektiwa na maskini mmoja, nikamuombea akapata njia na mimi nikapata njia. Leo kuna maskini ya mtu hapa, nitampatia njia na yeye anipatie njia. That is my spirit in Jesus name. Wachana na hii ingine ya mapasta matajiri. I want those people have money. Mimi takutoa kwa makaratasi ni kuingiza kwa magorofa kwa jina.
Amen. Amen.
Haki Yesu wa baraka, baraka. Bwana nakupenda sana, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Bwana nisaidie leo, Bwana nisaidie leo. Oh. Yesu wa baraka nyingi, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Leo napanga laini ya maskini hapa na nitawainua kutoka chini na wapandisha wakae na wafalme. Leo napanga laini ya wajane hapa, nitawabariki na manyumba na mashamba. Leo napanga laini ya maskini wa Kamba, nitawabadilishia nyota. Hawatajenga Ukambani, watajenga Nairobi katika jina la Yesu. Leo nitapanga laini hapa ya wanaofanya biashara, watauza washangae. Leo napanga laini hapa ya watu hawana kazi, na wapatia kazi mbili, wachague moja kwa jina la Yesu. Yesu makofi. Mambo ya imani wachana nao. Mimi mwenyewe niko na imani. Piga Yesu makofi mazuri. Mimi mwenyewe niko na imani. Imani. Sema amen. Angalia hapo. Sema amen.
Amen.
Leo nakubebea. Ikiwa nilibebea huyo maskini imani, Okoka. Afadhali wewe umeokoka tukiwa na mimi. Mtu wa kawaida tu. Na bado hakuamini. Sababu alikuja kutubu, ameshika fungu la 10. Akasema pole sikukuamini. Niko hivyo hata mara ya kwanza wewe niamini, lakini tu akwatwa tena nesa. No manya wala tu ulikazoezi na Yesu.
Amen.
I assure you today we are going to get a miracle. Wale ukua kwa anga, wale uko kwa anga vizuri, leo kuna kitu kikubwa unafungua. It is not about yesterday, it is today in Jesus name.
Amen. Amen.
Napendwa kupuuzwa. Ndani ya kupuuzwa huwa nainuka sana. Piga Yesu makofi mazuri. Napenda kuonekana siwezi. Mimi hata huwezi sikia natangaza huko ati mimi ni pasa, ngumu sana. Lakini nakaa mtu ananiambia wewe ni mtu wa Mungu. Huyo mama amepiga simu amesema kwa hiyo kikao sikukuuliza wewe ni nani. Lakini kitu kiliniambia, kitu kiliniambia. You are, na sikumuomba chochote. Alisema, nikamwambia huyo roho amekuonesha hivyo basi utanitafuta. Akasema nitakutafuta.
Amen.
Usieleze watu wewe ni nani. Nitakupatia roho ijieleze kwa niaba yako kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Siwaeleze marafiki